As a symbol of my vows to you and all that I have and all I am, I honor you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost.
Waswahili na kuiteni hapa kuna jambo. Haya ni mambo matano makubwa yaliyotokea katika sherehe za Davido na mpenzi wake Chioma. Jana bana kulikuwa na white party kule Miami, Florida. Lakini kabla ya hapo mambo yalianzia wapi? Kabla hatujaendelea mbele, kwanza kuna hili hapa. Watu wengi wamekuwa wakifananisha sherehe za Jux JP 2025 na hii ya Davido na mpenzi wake Chioma, lakini mimi leo nakutofautishieni kati ya hii na ile ya Jux. Kwanza kabisa, kama mlikuwa mnafikiri kwamba sherehe za Jux ndo zilichukua muda mrefu zaidi kuliko harusi zozote, basi hii hapa ndio sherehe ambayo ilichukua muda mrefu zaidi mpaka saa hii hapa kwa macelebrity wa Afrika. Sherehe hii ilianza toka mwaka jana jamani, mwezi wa 6, ambapo tarehe 25 Juni ndipo alipofunga harusi ile ya jadi huko Lagos, Nigeria. Mara baada ya kufunga ndoa ya jadi ndipo alipotangaza rasmi kwamba kutakuwa na the White Wedding ambapo itafanyika mwezi wa 8 2025, na hiyo ilikuwa mwezi wa 4 bana, tarehe 8, ambapo Davido alikuwa akifanyiwa interview katika moja ya kipindi kinachoitwa The Breakfast Club, akasema kwamba kutakuwa na White Wedding ambapo itafanyika huko Miami, Florida, Marekani, ambapo tarehe 6 Agosti, juzi juzi tu hapa ndipo alipofika huko Miami, Florida, mara tu baada ya kutoka Lagos, na tarehe 9 kukawa na pre-wedding party ambayo ilikuwa ikijulikana ama ikiitwa au ilivyoitwa, iliitwa jina la Havana Night, na walifika mastaa mbalimbali duniani kama Zlatan, Adekunle Gold, Be Ready pamoja na familia ya 30 BG. Sasa siku ya jana usiku kulikuwa na the White Party pale Miami, Florida, na kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yametokea, na moja kati ya mambo yametokea ni haya hapa matano. Cha kwanza kabisa jamani ni gharama ya harusi. Watu walikuwa wanataka kujua kwamba gharama ya harusi ni shilingi ngapi, imegharimu shilingi ngapi za Kitanzania mpaka harusi ile imefungwa ya White Wedding, ambapo Davido akapata blessing bana kutoka kwa wazee wa kanisa na nini vitu kaa hivyo. Harusi bana imegharimu shilingi bilioni 10 za Kitanzania. Just imagine, hata ile ya JP 2025 haikufika hiyo bilioni 10. Lakini pia vile vile ni namna ambavyo harusi hii ilivyopambwa na mastaa wengi kweli kweli. Na katika hiyo harusi tuliona katika ile after party ya harusi hii kulikuwa na video call. Young Thug alipiga video call kwa Davido na nini, wakaongea, akafanya blessing up na nini kwamba kile alichokifanya na vitu kaa hivyo. Lakini pia vile vile mastaa wengine kama kina Shenseea wa Jamaica walifika, na mastaa wengi mbalimbali wa Nigeria pamoja na Marekani waliweza kufika katika hafla hiyo ya Davido kule Miami, Marekani. Lakini kubwa lingine jamani ni mapenzi jamani ya Davido kwa Chioma. Bana tattoo. Davido amechora tattoo jamani ya Chioma, na ameionyesha live kabisa kwamba sasa amemuweka moyoni kweli kweli. Namna gani hawezi kuachana na huyo Chioma. Mimi nawaulizeni nyinyi Waswahili wenzangu, hivi kama wewe ndio mfano sasa umemchora mtu paka tattoo halafu baadaye mtakuja kubwagana na kuwaje? Lakini si atuombei Davido na mwenzie Chioma waachane, lakini kusema kweli wamependana, hasa wamependana. Lakini pia vile vile kubwa zaidi lingine ambalo tokea ni kuhusiana na zawadi ambayo Davido alimpatia Chioma. Zawadi hiyo jamani ilikuwa zawadi ya saa. Hiyo saa jamani, mashallah, saa ina gharama, saa imetengenezwa kwa madini special kabisa, imeenda kiwandani kutengenezwa kwa ajili ya kumpatia bibie mrembo, sio kwenda kununua tu, bali imetengenezwa maalum kwa ajili ya zawadi. Imetiwa nakshi za almasi, lakini pia vile vile dhahabu. Jamani, mambo ya hela hayo. Ina gharimu takriban dola za Kimarekani 300,000, ambapo kitanzania kwa shilingi za Kitanzania ni milioni 760. Ni gharama nyingi sana, ni pesa nyingi sana jamani. Mnaona jinsi gani ambavyo Davido alivyomfunika Jux katika JP 2025, hajagusa moto huu, lakini pia vile vile hatuwezi kumfananisha sana kwa Sababu Davido ni level nyingine kabisa. Lakini pia vile vile kubwa zaidi ni kwamba sherehe hizi zimeanza sasa toka tarehe 6 mpaka leo tarehe 9, ni siku ya tatu mfululizo, ni party after party, hakuna kulala, hakuna ni kucheza, kunywa, kulala kidogo, kuamka tena, party ya siku tatu. Hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Davido ni tajiri jamani. Hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Davido alizamiria kweli kweli kufanya party hii, na hakika ameiweza kweli kweli. Mimi naitwa Mswahilina, nimekuletea mambo matano makubwa ambayo yaliyotokea siku ya jana bana katika ile white party ya Davido na Chioma. Goodbye, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.